BMG, pamoja daima.
Nilianza kuteuliwa kama mkuu wa wilaya mwaka 2009 mwezi Machi, nikapewa kituo cha kwanza Muleba, mahali ambapo nilikaa karibu miaka mitatu. Lakini 2012 nadhani ilikuwa mwezi wa 6, nikapelekwa Butiama kwenda kuwa DC wa kwanza. Unaweza ukafikiria namna ambavyo unapelekwa kwenye eneo ambalo ndio kwanza linaanza kuwa wilaya, hujui ofisi itakuwa wapi, lakini pia hujui mazingira ya eneo unalokwenda. Na ukizingatia eneo la Butiama na hasa Mwitongo, walikuwa wanakaa kifamilia zaidi kama kichifu zaidi. Wengi walioko pale ni karibu ukoo mmoja. Sasa ndio wilaya ikawa imewekwa pale. Kwa hiyo kwangu ilikuwa kidogo ni changamoto, lakini nilimshukuru Mungu kwamba walau nimepewa heshima ya kuweza kuanzisha wilaya. Kitu cha kwanza nilipofika pale, kwa kweli nilipokelewa vizuri na jamii nzima ya pale. Kulikuwa na shamra shamra kubwa sana, wakitarajia mambo makubwa ambayo yangeweza kutokea pale. Lakini wengine kidogo walikuwa na wasiwasi kwa sababu hawakupendezwa kufanywa wilaya ile, kwa sababu walijua kwamba hata baba wa taifa wakati anakaa pale au katika uhai wake hakutaka pale iwe wilaya, alitaka pengine ibaki kama ilivyo. Lakini kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi waliamua kumpa wilaya kwa heshima yake na ikapokelewa kama jinsi ambavyo ilivyo. Kwa nilivyofika katika hali ambayo nyinyi mnakwenda kuiendea kesho kwenye maadhimisho ya miaka 21 ya kuondoka kwa baba wa taifa, mimi nilivyofika pale nilikuta walikuwa wakifanya maadhimisho hayo kifamilia. Mara nyingi ilikuwa kile ikifika tarehe 14 Oktoba wanafanya kama familia. Wakati taifa labda mnakuwa mnakwenda sambamba na mbio za mwenge, wanapokuwa wanazima mwenge na nini, walikuwa wakifanya kwa staili hiyo. Sasa lakini nikaona hii ni wilaya mpya na tukio hili ni kubwa, na kama kitaifa linafanyika linaadhimishwa sambamba na hitimisho la mbio za mwenge, basi nilizungumza nao hasa katika yule mkurugenzi wa makumbusho Mr. Kiondo, ambaye ndio alikuwa mratibu wa shughuli zinazofanyika pale kifamilia. Kwa mwaka wa kwanza tulilifanya kama familia, akawa mgeni rasmi Chifu Wanzagi ambaye ndo kiongozi wa ukoo wa Wazanaki kwa wakati huu, ambaye ndo wanamtambua kama kiongozi wao. Kwa hiyo nikashiriki, lakini tukaanza sasa mazungumzo kwamba hili si jambo la familia, jambo la kumwenzi baba wa taifa ni la kitaifa, na hapa tayari imeshakuwa wilaya, kwa maana kwamba serikali inatambua kama wilaya. Kwa hiyo tunahitaji kufanya kitu ili wanapoadhimisha maadhimisho yale wakati wa kuhitimisha mbio za mwenge, basi na sisi hapa tufanye, na tuwe tunalifanya kwa matukio mbalimbali, hasa tukiweka makongamano mbalimbali ya kuweza pia kumwenzi baba wa taifa, tupate wasemaji watakao kuwa wanazungumzia historia ya baba wa taifa, ili walau sherehe ile au maadhimisho yale yasiwe ya kifamilia zaidi. Namshukuru Mungu alikubali. Mwaka uliofuatia tulifanya maadhimisho yale yakawa ni makubwa kidogo. Tuliita wazee, umoja wa wazee kwa nchi nzima, walikuja pale kufanya maadhimisho yale pamoja, na nakumbuka kipindi kile January Makamba naye alikuja kama mgeni rasmi, lakini kukawa pia na vijana ambao walikuwa na kongamano lao pale. Kwa hiyo tukawa na matukio mawili kwa wakati mmoja. Wazee walipata fursa ya kuwaeleza vijana maisha ya baba wa taifa na namna ambavyo taifa lilianza mchakato wa kupata uhuru wakiongozwa na baba wa taifa. Kwa hiyo watoto vijana wengi walifaidika na maisha ya baba wa taifa kutoka kwa wale wazee ambao walifanya nao kazi. Walikuja wazee wengi, bahati mbaya majina siwakumbuki sana, lakini ni uongozi wa wazee katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani na Zanzibar walikuwepo pale. Kwa hiyo waliweza kutoa historia nzuri, lakini pia waliweza kuonyesha video vya maisha ya baba wa taifa, wa vijana wale wakajifunza. Mwaka uliofuatia pia tukawa na Sinde Warioba. Naye sasa kwa sababu alikuwa pia ni waziri mkuu kipindi kile cha baba wa taifa, na yeye aliweza kuzungumzia maisha ya baba wa taifa. Kwa kweli ilikuwa ni inspiration story ambayo vijana wengi walikuwa wanapata hamasa ya kujifunza zaidi na kutaka kujua zaidi ni nini ambacho hasa kihistoria kimebaki. Walipata na fursa ya kuingia kwenye jumba la makumbusho pale, ambalo kwa mara nyingi unakuta kwamba kuna zana, nguo, vifaa ambavyo alivitumia baba wa taifa, lakini kila kimoja kilikuwa na maana yake. Kwa hiyo pia mkurugenzi Kiondo alipata fursa nzuri ya kuelezea maisha kwa vitendo, na hasa alipenda kucheza bao na mambo mengine, na hasa ukimtembelea nyumbani kama ni kipindi cha kazi, ulikuwa huwezi kukaa naye nyumbani, maanake kama anafanya kazi fulani lazima na wewe ufanye. Kwa hiyo kulikuwa na kujengea ile tabia ya kwamba Baba wa Taifa hakuwa mtu wa mazungumzo tu, alikuwa ni mtu wa mazungumzo na kazi. Ukimkuta anafanya kazi yake hawezi kuiacha, atataka na wewe mfanye naye pamoja. Lakini alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda kushirikisha jamii ya kule anapokuwa pia amerudi pale mapumziko. Kwa hiyo ukiingia kwenye jumba la mapumziko la makumbusho pale, lina historia nzima ya maisha yake, na mpaka wakati anaondoka anapewa zawadi, kila zawadi pale imeelezewa na maana yake. Kwa hiyo vijana wengi walikuwa na ile hamasa ya kutaka kujifunza. Kwa hiyo tulipofanikiwa mwaka wa kwanza, basi tukaendelea na mwaka mwingine wa pili ambao nao tukalifanya tukio hilo hilo. Tuliweza pia kumpata hata mwaka juzi alikwenda spika Pius Msekwa, naye pia amefanya kazi na Baba wa Taifa. Kwa hiyo kila waliokuwa wakiitwa walikuwa wakizungumzia maisha yake na namna ya ufanyaji kazi wake, lakini na jinsi alivyoweza kukaa na kumudu lile kabila la Wazanaki, the way jinsi walivyokuwa wanaishi. Wakati mwingine walihitaji kiongozi kama yule ambaye pia alikuwa anajua namna ya kuishi nao kutokana na hali halisi ya Uzanaki, jinsi ambavyo walikuwa wakiishi kichifu. Sasa unapozungumzia habari ya kichifu alafu baadaye unaingiza mambo ya kiutawala, kidogo kulikuwa na maswali na mahojiano mengi. Kwa ujumla nachoweza kusema kwa kipindi nilichokaa, kubwa lilikuwa ni kubadilisha hali ya kuitoa siku ile kuwa ya kifamilia na ikawa uweka uwigo mpana na kuifanya kama siku ya kitaifa, lakini maadhimisho yanafanyikia nyumbani kwa Baba wa Taifa.
BMG, pamoja daima.